Kwingineko ni kwamba watu wanne wamefariki eneo la Bura, kaunti ya Tana River baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi kinachoaminika kutekwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Huku hayo yakijiri ni kwamba washukiwa watatu wa kigaidi wanazuiliwa na maafisa wa polisi huko Mombasa kwa uchunguzi zaidi. Washukiwa hao walikamatwa kwa madai ya kutaka kutekeleza shambulizi siku ya sherehe za mwaka mpya huko Kwale. Fatuma Bugu sasa anaarifu.
Kwa mara nyingine tena watu wanne wamepoteza maisha yao huko Bura, kaunti ya Tana River, baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi ambacho kinadaiwa kutegwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. NTV imearifiwa kuwa msafara wa magari ulikanyaga kilipuzi kilichokuwa kimetegwa barabarani, kilicholipuka na kuharibu gari moja na kuwaua wanne wao. Ripoti ya awali iliashiria kuwa watatu kati ya waliofariki ni wahandisi kutoka mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA waliokuwa wakishughulikia barabara ya Lapsset. Kisa hiki kinajiri wiki chache baada ya watu kadhaa kupoteza maisha huko Lamu, huku baadhi ya nyumba zikiteketezwa. Huku hayo yakijiri, washukiwa watatu ambao wanachunguzwa kwa madai ya kuhusiana na kundi la kigaidi wataendelea kuzuiliwa kwa siku 10 zaidi kuwapa fursa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao. Washukiwa wawili walikamatwa Likoni wakidaiwa kuelekea Kwale kuungana na wenzao kutekeleza shambulizi mnamo Disemba 31 mwaka jana. Kisha msichana mmoja akakamatwa eneo la Kizingo.
And they fear that the public has formed an opinion against the suspects.
Awali watatu hao Musa Abdunasir Kasim, Mr. Abdunasir Kasim na Aisha Abdalla walitaka mahakama kuzuia vyombo vya habari kuangazia kesi hiyo. Hata hivyo, leo hii mahakama ya Mombasa imetupilia mbali ombi hilo.
This court is not persuaded that the applicant's rights to fair trial was in any way infringed by the manner in which the media covered the story. If the applicant is of the view that he was defamed by the said coverage, he is at liberty to file a civil suit for damages against the media house. I need not say more. In the end, although the prosecution has no objection, the suspects have not given this court reasons why this matter of public interest should be heard in chambers. The application is thus dismissed.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.